Takiwa mnyoshe. Mtu anataka kunyang'anya silaha, anataka kufanya nini na silaha? Tuwatake vijana wetu Morani wasirudie huo upumbavu wa kutaka kunyang'anya silaha kwa askari. Sio chama cha wafugaji kitakachoweza kuwasaidia, wala sio mkuu wa wilaya atakayeweza kuwasaidia wakinyang'anya askari silaha. Tutawashughulikia kwenye ile, hatutadanganya, tutawashughulikia ipasavyo. Lakini la pili, kwa sababu nimepewa kidogo na mimi nichomekea hapo, ingawa najua na mada yangu baadaye. Kuna shida moja kubwa hapa kwenye shamba la kilimo hili la nani ili hapa ili la nani la Dakawa lile. Ni kweli kwamba ng'ombe majani haja, yani mvua hazijanywesha, kwa hiyo ng'ombe zinakosa chakula. Lakini tusipoliangalia, nyie msipoenda kuambia vijana, damu itamwagika tena pale. Kwa nini? Kwa sababu wana mchezo wa usiku kuingiza ng'ombe kwenye yale mashamba. Yale mashamba yametengenezewa miundombinu, ambayo miundombinu hiyo haipaswi kuharibiwa na mifugo. Wao wanaingiza mifugo, alafu wanatumia zile sime na kuna nini fulani za kurusha hivi, mikuki ile ya kurusha hivi. Wakishaingiza ng'ombe kwenye mifugo, wanakwenda kuwahi mbele kule, wanajipanga pembeni na mikuki yao. Wakiona taa inakuja, hawajajua ni nani anakuja, wanafanyaje? Wanaanza kurusha. Ile ni mbaya. Tuwaambie vijana wetu Morani wanaotumia uchanyonyoge ya kwamba hiyo hairuhusiwi. Tukiwakamata hatutamwogopa mtu, tutamshughulikia ipasavyo. Na tumeshaondoa swala kwamba wafugaji ni wajeuri. Hapana, mfugaji mmoja mmoja ndiye ambaye ni mjeuri. Tutamshughulikia yeye personally peke yake. Hatutamshughulikia kama tunashughulikia Wamasai wote, yeye binafsi tutamshughulikia. Nakushukuru mheshimiwa.
Asante. Sio ni kweli nimesoma naye degree ya kwanza na degree ya pili. Japo mimi nilisoma nikueleze nani kwamba DC Kilosa tumeshawasiliana, naweza kulifanyia kazi. Nisisitize katika jambo moja ambalo limezungumzwa.